Iko Nini episode 165.
Iko Nini.
Nakuwa unasikia hii immediately namaanisha we ni a Patreon.
Yeah.
Na kaa huko kwa Patreon we ni YouTube member. Kwa raiyaa za kawaida kwa unaiwatch inamaanisha unaiwatch a few weeks later, si ndio? Yeah, so make sure jua umesubscribe to Patreon. Alafu kwa wase wote walioshindaga wakisema kitu moja like, hey, Mwaf na ira inaitwa Rapcha wako na chemistry. There's only one dude to thank for this. Yani use tuko naye leo, use anaitwa D.
Yeah. Yeah.
D tulikuwaga na yeye YFM, na after YFM tukaenda na yeye Ghetto Radio.
Ghetto.
Ghetto, yeah.
Alafu siku za Ghetto Radio ira yeye kaamua kuhata job mara kadhaa. So ikabidi ni step up nifanye show na Rapcha, and that's how the Rapture whatever started.
Yeah.
But still, this is like one of those dudes who has like a lot of experience ikikame to radio, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na pia ikikame to production, na afu pia alikuwa na present back in the days, ilikuwa show ilikuwa inaitwa D Fubu.
DNK.
Na DNK.
Fubu. Fubu DNK, yeah.
Hiyo ilikuwa Gawa FM. Si ni wazee jo. Nasikia raiyaa zikiwa pale like, yeah, si jo nikiwa cheki jo naona. Wewe cheki natumia nini kwa mgongo? Unafikiri ni kwa nini jo? Iko nini. Si yeah, jo. So D, umekuwaje?
Imekuwa poa.
Yeah.
Niko grateful sana.
Yeah.
Kuna unajua au sema ukishafikisha 40 you start now living now your life.
Yeah.
I think pia mimi imenihapenia.
Yeah, yeah. Yeah.
I think I'm much more centered than before, that age before.
Yes. Lakini msiniambie tumekuwa mnaanza ku live life.
Yeah?
Sasa na enjoy.
Kwa nini?
Zack na D walikuwa napiga stories zingine hapa. Vile walikuwa sijui karibu wavuane masuruali kwa studio. Mimi niko like, where was I?
Eh?
I was not invited.
So ulikuwa unakuja jioni? Ulikuwa unakuja jioni?
Oh, walikuwa wakujaga jioni.
Yeah.
I was not invited, man.
Asubuhi.
Kumbe ile YFM jo ilikuwa kaka brothel fulani na sijui.
Ni kama Vegas, what happens in the studio just stays in the studio.
In Vegas stays kulikuwa kuna visanga huko yo.
Yeah, damn. Sino nasikia jo sijui.
Yeah.
So hapo hivi dia, so mazee niko na contact za kila mtu. Mi kuna mtu mmoja tu nataka kutafuta na hiyo unaniambia huna contact zake cause zile vitu tulipitiaga na yeye.
Yeah. Naweza kugetia?
Yeah.
Tafutie tafadhali.
Nitakutafutia.
So say wamepiga story zingine zile jo sijaamini jo. Yaani mpaka saa hizi bado nimepigwa na butwa twa twa twa. Hey. Damn.
Eh?
Shit, mimi nilikuwa nakujaga studio nashindwa. Alafu nikasikia mapua yangu haikuwa poa. Juu nilikuwa nataka kuingia.
Kwani una
Nijiulize, why is this studio smelling like us?
si unajua kuna aircon, so ina suck in sasa whatever nini inaweza kuwa, but
Yenyewe kulikuwa na aircon.
Mademu alikuwa freaky kule.
Alafu ilikuwa before smartphones. That's another good thing.
Yeah, alikuwa before smartphone.
exactly.
Otherwise kuna ka scandal kangetokea. Maybe lakini maybe your station ilikuwa inahitaji scandal. 'Cause kwa nini YFM haikuwork? Ukiulizwa, if someone was to ask you why didn't YFM work out, unaweza sema?
Okay, for mimi, honestly, I think we were way ahead of our time,
Yeah, yeah.
because after ifungwe, then you definitely called me to Ghetto. Eh?
Yeah, yeah, yeah.
Ghetto, how come Ghetto has worked up until now?
Yeah.
Yeah, because there's a particular segment of people who connect with it. Na radio, the way it's consumed siku hizi, iko na particulars. Umeona? That's why, like, ukiona kutoka States, kuna so many different stations, kuna jazz, kuna talk show, na kila moja iko na target audience yake. So on my part, I just think they never gave it some time.
Yeah. Yeah, yeah.
Umeona? Because in 6 months we had won what? Chaguo la Teeniez, right?
Yeah, yeah.
Haya. The ratings across the board from show yako tukianza nayo na tufuate na yetu pia na the way we had structured everything.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
As in, mtu ange, yeah.
Yeah. Considering also the frequency wasn't like the clearest. Wase walikuwa na struggle kuiget.
Yeah. Mm, mm, mm.
Imagine ingekuwa ni saizi mali kuna unajua online ama sasa wacha online ingekuwa hiyo time na frequency iko clear, watu waanze kuiget virahisi.
Saizi where you online. Yeah. Yeah.
Mm.
Ai bwana, hiyo kitu ingewaka. Watu walikuwa tu in a rush. I think hiyo plan ya for a radio station, don't plan for 5 years, plan for like 10 going up at that time.
Yeah, yeah.
And I think also pia on that note, hata kama ni kui, like when you have an idea like that, if you believe in it, don't destroy it, sell it out the way it is.
Stick to it. Yeah. Yeah.
Yeah.
Sell it out and then maybe work out a deal whereby it remains the same, but now top executive decisions mwenye amebuy ndiye afanye.
Mm.
Because that was a gem, man.
Yeah, yeah, yeah.
That was a gem, man.
Plus nafikiria mi on my side nafikiria tuko tuna target kila mtu. So ulikuwa na zile shows zilikuwa ghetto, Kiasi maybe kama yangu, hata maybe yenyu kiasi. Alafu kulikuwa na zile zilikuwa kibabi kabisa, kama show ya kuna ule dem alikuwa anaitwa Didi, ule wa Sunday, kwa du show ya kipunk kabisa.
Yeah. Did, yeah, rock. The grunge.
Then ulikuwa na dem kaa Keri, kipunk kabisa. Then kuna raya kaa sisi, unacheki.
Yeah.
So I think like the product was too, ilikuwa all over the place. Like even with my youth, unafaa kudecide na target hawa and then you just somehow stick to it, usi nini hivo.
True.
So I feel kulikuwa na hiyo. Alafu pia sijai trust nini from day one. Mi sijai trust akina CAF au sijui Kenya Audience Research, sijai wa trust. Mi feel like they just come up with bullshit and yeah, so kuna vile waliamua hii station haiwork and they stuck to that gun, najua.
And plus, Exactly.
Yeah, so hiyo ikabaki imededi. But ni memories gani uko nazo za YFM?
Za YFM, I think what
Apart from you being freaky in the studio and
I think memories, first memory kwanza ni the fact hiyo kushinda hiyo award in 6 months.
yeah.
As in, that was a very big thing to me. Yani ilionyesha yenyewe we had the right ingredient, and if we had enough time, who knows, man.
Yeah.
Yeah.
Sasa hiyo memory niko nayo. Then memory ya pili, nilikuwa nasikiza show yako sana, Mwafu, si ulikuwa unamproducia? Manze, kuna masongs kama zile za kina Masta Ace, Acknowledge, mzee. I still listen to that shit up until I can cuss, eh? I still listen to that music mpaka wa leo.
Yeah.
Like ni ngoma deep na ni ngoma reality, kitu inaweza fanyika. So those two key, hizo ndio memories niko nazo za YFM. And then okay, hatukuwa tunafanya vitu mob hivyo sana.
Yeah.
Then also pia kuproduce pia show ya ude anaitwa Didi.
Did you?
Rock.
'Cause mi sana wacha nifikirie juu ya memories za kipumbavu, sizo zenyu. Mi like one of my funniest memories, and it's also depressing, is vile nani alikam kuchange gava. Okay, at that time I don't know how true it is. Like sometimes like mind yako huo mtu anaga zile vitu anataka kuona. But I think vile Bwika alikujaga akakuwa head of radio, I felt like my days were over, najua. But like one of the funniest memories I still have, as much as I felt like my time was over, kuna siku moja kulikuwa na hii stairs moja ya kupanda ukienda kwa office ya Fred Afune, like mdosi wa Royal Media. So ulikuwa natoka pale security, alafu napanda hivi. Kuna siku jo nilikuwa nyuma yake. Ushaikuwa nyuma ya mdosi wako na question ya life decisions? Hiyo time alikuwa ameput on weight, nakumbuka. So kirasa kimoja kiko cha cha, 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 niko like, "Hey, hey, you can fire me."
Ulikuwa unataka contemplate kufanya nini? Eh?
Zi sindio tuko na unaogopa mdosi wako ataangalia nyuma kupata tuko.
Eh. Angalia nyuma kupata kwa ukidrul.
So hiyo ni kitu funny, like yani kwa nafikia atanichuja, but yeye hakunichuja, nikamkuchujwa na Jimmy Gathu, najua.
Yeah. Yeah.
But that was funny. Like I felt like hiyo time, because I think yeye alimove from jioni to midday, so I was like, ah, hii show si show ya midday, but now she moved it hapo.
Yeah.
Alafu yeah, but bado mukumbukaga hiyo siku kwa stairs, I was like, shit. So that's one memory I have. Another memory I have ni ile siku nilikuwa fired. Kulikuwa kana hii place hapo nyuma, place kwa pool, 'cause mi waliacha mpaka nikafanya tu show vizuri. Then after show I didn't see that shit coming, najua.
Yeah.
So after show naambiwa like, hey, kuna place naitwa Kajitombe jo, ukienda tungoje huko tutakuja. So nikapatiwa ile nini, but kulikuwa na lunch, tuko na have lunch pale by the pool.
Pale nyuma, eh.
Yeah.
Tuko tunaibuy ama ilikuwa free?
Yeah.
I don't even remember.
Tulikuwa tunaibuy but
Tulikuwa tunabuy
At a discount.
at a discount.
at a discount, yeah.
So niko pale tu na kamadondo kangu nakakula nikiangalia live decisions zangu. So that's like one of the other memories that stuck with me, like kulikuwa like hiyo that getting fired, najua, like when you don't see it coming.
Yeah. Yeah.
So yeah, those are like two of the memories that really stand out. Oh, another memory that stands out ni I used to really hate watu wa mdosi wakikam kwa studio.
Oh shit, yeah.
Like I used to hate that.
Oh, yeah, I remember.
Like, unakumbuka hizo mamtosi kona kam tu kuonyesha mabeste zake, like budako ni billionaire, don't make me feel like shit.
Yeah, hii ni station yangu, eh.
Yeah.
Na anaingia tu, yani hata angoji, like, the light is on, you're on air.
Yeah.
Ah, yeah, hata kujua anaingia, si mali ni yao. But now what do you do?
Yeah, jo, hakuna kitu, yani kuwa employee jwaga hard.
Nilikuwa naona face yako every time wanatokea kwa tulikuwa eh?
Ah, nilikuwa nakatsika jo.
Yeah.
Alafu sasa kitu funny ni moja alikuwa na kabeste ka hip hop head, so kalikuwa nakuja pale kako like, hey, yeah, unajua ile shit, kana try kuni engage, lakini we are not even in the same tax bracket.
Eh. Eh.
Like we have nothing to talk about.
Yeah. Yeah.
You love this music, 'Cause it makes you feel American.
Eh. Eh.
Me, I love it 'cause it talks about broke people shit. Unajua, like it's a whole different nini.
Yeah.
So I used to hate that also. Alafu kulikuwaga na zile matheory, ule usikiaga zile matheory ati ukipatana na huo nini wife wa mdosi and then she's having a bad day, anaweza kufire. So I used to avoid that woman, yeah.
Oh, hata kwa corridor nakumbuka.
Yeah.
Yeah.
Alafu alikuwaga na range ya hiyo time, like tuki 2004 Vogue fulani, nilikuwaga nikiona na chapa kona ingine ijuani.
Yeah.
Yeah, I remember that car. Watu walikuwa wanaongelea hiyo moti sana. Sana sana. 'Cause like, hey, kunaangalia hiyo gari and then it was customized here.
Hey, 'cause in 2004 ilikuwa imenunuliwa at 18 million shillings, so you can try and imagine.
Customized, yeah.
'Cause mtu akisema hiyo gari hiyo ni ya 18M jo, hiyo. Hata ukishuta karibu na wewe inaweza jua.
What? Story more.
Ilikuwaga some shit yani.
Yeah.
Yeah, but why was good. Alafu mnafeelaje kikam to YFM? Like how did it affect your radio careers nyi wawili?
Me I think kuna level fulani ya confidence ile nipatia ile sikuwaga nayo. Because kumbuka I think tulienda na wewe mara ya kwanza. Vile wewe ulienda, I think wewe kwanza ndio ulienda uka meet Fred, alafu ukaniita. So vile uliniita, si ukaniintroduce kwa Fred. Mazee Fred alinitembeza kwa hiyo block yote akiniintroduce kwa watu as like I was the dopest engineer you've ever seen, like those ones of like, so that time here I'm like, nigga, I've never done this before.
Block yote. Yeah. Yeah. What? Yeah.
What I've been doing was in the hood, like producing here and there, but you know, the way you're introducing me to these guys, they might be looking up to me like, hey, tunahitaji utusaidie hapa.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa sababu anapeleka mazee ananionyesha wasee, ananiambia, hey, this is going to be the sijui what. Huyu ndio anaenda kukua sijui ni, like, oh shit. Anauliza zile equipment mi utaka kutumia. Sasa hiyo nimemwambia hapo vile anapenda turntable.
Yeah.
Ashanipeleka room zimejaa, niambia hizi hizi hapa
Zimejaa. Ndio hizi.
Yeah.
zote ile unataka unaweza So ilinipatia confidence fulani.
Yeah. Yeah.
Nikaona I think hata kama singekuwa najua kufanya kitu, ilifanya sasa nikalearn vile kuido.
True.
That's how even vile tuko tuna hata tuna edit ngoma mi na Mwaf was so like ahead of his time.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Like watu vile wana edit, wana censor ngoma hata saizi compared to what we were doing at that time was different.
I remember. Yeah. Eh. Kabisa.
Yeah.
Unacheki? So hizo ni vitu saa ile after msee amekupeleka that high, hautaki kudisappoint, so
Eh. Eh. Yeah. True.
Yeah.
una have ku step up.
Kustep up kabisa na kumake sure.
Yeah. So I think ilinifanya nika step up kiasi.
No, D?
Mimi kitu I think nililearn vitu mob sana nikiwa Y.
Yeah.
Like unajua sikuwa najua kuedit.
Yeah.
Na wewe pia nakumbuka ulitushow venye the way we used to edit a song like it's a cuss word.
Yeah.
Si ndio?
Kota reverse.
Sikuwa tuna reverse. But ulikuwa unatuambia get the instrumental and silence the vocals.
Originally. Yeah, that kapart.
Yeah.
Yeah.
So that's the way it's done And actually vile tulitried hiyo hii kitu ikasound vipoa kabisa sana.
Yeah.
So tukaacha ku na ulikuwa unashika nayo ukipata tume censor ngoma na hiyo story ya reverse. Umbe wasee mnadu nini bana? Ati no, tuko tunataka kucheza hii ngoma cause ni latest na imeingia tu saa hii.
Hiyo kitu inaudhi.
Ati hapana, take your time bana. Inanga haraka vitu. Tunasikia yenyewe tunasema wacha tusikie cause okay, I learned a lot of things.
Yeah.
Because you see after now they changed the station, wakaita out 96.
Yeah.
Jimmy now after Muthoni, Jimmy alikam sasa akakuwa head of radio.
Yeah.
Now for that mi nilisema I'll sit down and try and learn more than what I know already. Si nilikuwa bado na show ilikuwa inaitwa Area 254, si ndio?
Yeah.
Then bado nilikuwa na head production at that time pia Hot 96.
Oh, yeah.
Sasa nikasema wacha nijiweke karibu na mtu yuko kwa industry na experience so that I can learn a bit more. And actually I did that because sometimes pia Jimmy alikuwa ananiacha na schedule, na manual schedule, unaona?
Yeah.
Sometimes mpaka nabaki saa Friday, wase wanakula epi, mimi niko tu hapo studio na edit na schedule vitu za show za weekend knowingly. Nikaenda kaambia Fred, but hey, buda, head of radio, show, assistant head of, okay, si head of radio, assistant head of radio, head of production, show. Manzi siongezeka kitu mtu yangu hapo akanishow, manzi hakuna do bana. Hakuna do.
Yeah.
Hata kuna siku moja alitulenga wallet akatuonyesha. Si unaona hakuna do.
Wallet yake.
Hiyo shit ilituua na K.
Eh.
K tulikuwa tumeenda manzi show yetu imebamba, imebamba iko po.
Eh.
Yeah.
Bro tukamwambia manzi kitu tunaumia bana. Hii mshahara ni kidogo bana boss. Na tunatembea tembea tu huku bana, sisi ni master. Hebu twende tukutue mzee tumwambie ni ya.
Eh, eh.
Tukaenda kwa FA. Tuambie ni aje, alikuwa anatuita Deki na KE.
Alikuwa anaitaga hivyo.
Tunamwambia, "Acha Fred."
Eh.
Ambia Fred, manze nye tulikuwa tumekaa manze, si at least tuongezeka kitu. Manze show pia ni kubwa. Tunamwambia, show ni kubwa, show ni kubwa, lakini unajua sasa hakuna do. There's no money, man. Ama unaona wadanganya, akatuwaole akatufanyia hivi.
Eh. Hiyo ni madharau jo.
Hiyo ni madharau.
'Cause inakaa hiyo alipa na wallet.
Tukaishia tu, yani bana.
Yeah.
But tuka understand tu your psychology tu, like what he was trying to tell us was bargaining power yetu haiko.
Alafu kitu haiko bado.
Unaona, show bring money in the station, then you can sit down and buy.
But kitu kuwa nanikatiaga nayo station ilikuwaga hivo like na alafu saizi naweza bonga juu ya mainstream media 'cause fuck it, I'm not going back.
You went,
So hii kitu kinanikatiaga ni vile ilikuwaga like unapata kuna mtu mmoja anapata salo ya ajabu, alafu nyii wengine wote like do ya hii raiyaa ya siku moja ni your whole month salary, unajua. Alafu hii raiyaa imeletwa ichange the whole shit, hakuna kitu ina change, hata hii haikosa dent.
Ni sauti imebaiwa tu.
Hiyo kitu ilikuwa inanikatia tu yani, 'cause like try kufanya unajua at least salo zikuwe standard kiasi, hata kasi standard, wacha mtu alipwe, but not like 20 30 times more, and they are bringing nothing like, and that format is still being used till today, where wana assume like it's all about a big name, and it's never just about a big name, it's about like what's happening.
Ni painful.
And even as times have changed, I don't feel like radio may change. Bado kumekuwa na hiyo shit ya ni the big name syndrome ama big name whatever, ile wana expect like 'cause I don't feel like radio is what it used to be. Nyi mnafeelaje juu ya radio?
Ah, zi, radio, yes, it can never be like, yeah, it can never.
What it used to be, sindio?
Hey, mazee hiyo time mazee ulikuwa hata ulikuwa ukisikika tu kwa redio,
Hey, when it's star, man.
Yeah.
mabeste wako kukutana nao huko, wakikutana na wewe huko nje wanataka kujulikana wamekutana na wewe, unajua.
Yeah.
Nilikanya, unakumbuka ile shit ya ule mzee alikuwa anaitwa nani? Ule mzee alikuwa Calif akakanyagwa na pilipili.
Ilikuwa Kenrazy, ama?
Kenrazy. Anaenda mtaani anasema, nimekanyagwa.
Kenrazy,
Si unaona hata hajapanguza Air Force One. Si unaona?
Atakuja.
Yes, hii ni pilipili alikanyaga.
Yeah.
Kuna kuwa na shit kaa hiyo. Because it had a sort of like a, I can't explain it, but kuna kitu ilikuwa nayo ile you can only find it on radio.
Yeah.
It was even at some point I think ilikuwa better than TV.
Yeah.
Yeah.
Alafu hiyo time like the stars of that time were stars. Like there's a time we all used to listen to Caroline Mutoko.
Yeah.
Yeah.
There's a time majioni we all used to listen to Eve D'Souza. Kuna kitu kwa nataka kusema?
Oh, on that note, nikikubaliana naye, nakumbuka the time I knew actually enyewe hii kukuwa radio presenter manze ni big thing. Si kuanga naiona that time cause okay, you're underpaid, show ni kubwa, unatembea, you still with the same G's. Unajua, when you step up is when you'll know how big you are.
Yeah.
So I remember at that time Maina Kageni used to host Kenya Night at K1, sindio?
Yeah.
Yeah.
So now there's a time we met up, akatuambia, "Hey, mazee, you guys come at least be judges or something, nini nini, kama introduce you guys to." Hey, tukasema, "Hey, sawa, hii ni opportunity," cause pia alikuwa na follow up na show yetu venye ilikuwa inafanya, cause we used to play a lot of East African music and also pia ulikuwa unatuprovide ya mangoma za zile tunaweza push.
Yeah.
So akatuambia, "Hey, niache kamini wa introduce." Sasa the day I realized this thing is real ni venye walisema, "Ladies and Maina MK kwa stage akasema, "And also got surprise for you. They're doing very well in the radio scene. Ladies and gentlemen, DNK as your judges tonight." Wacha kila mtu asimame hivi tu, wanataka kujua hawa si ni akina nani, kwa hatukuwa tunaonyesha na face zetu sana.
Yeah.
We are not sana sana on the what, on the newspapers and stuff.
Yeah.
Yeah.
Ile tu ushaikuwa yani at a place mpaka unashindwa venye hiyo reaction watu wamereact na wewe, na wewe unajiona tu uko hapo.
Yeah. Yeah.
That's when I knew how powerful that thing is.
Yeah. It was different.
It was yani, alafu from that time K1, of course, unajua mnapewa vitu in house, unajua, like you don't pay for jack, unaenda pale, just because you're a big name.
It was different. Yeah. Ah.
Mi 'cause mi nilijuaga nini vile nianza kuthrow your pussy. Unajua, no one had ever thrown pussy at me ever.
Yeah.
Shit.
Yeah. Yeah.
Yeah. Yeah, nilikuwa nachezaga ile, if I loved you, would you love me? Last Emperor. Like, oh, mwaf. Oh. Shit.
They actually call you, wanakucall, eh.
Yeah, jo.
Zile calls niko napata, kuna mmoja aliwanitumia mpaka email, kwa siku za email.
Powerful. Yeah.
Yeah, jo. Kijua jo ni mara ngapi jo
Yenyewe.
Yeah.
niko napeleka, niko kwa ka club jo, nimepeleka mkono pale chini jo. Nimeguza, alafu unajua ukiguza lazima upitisha again. Unajua vile mtu upitisha karibu na pua ndio je.
Eh. Confirm.
What's happening here? Hey, shit. So naweza sema hiyo ndio like one of the things ile nilipenda juu ya radio.
Mm. Yeah. Mm.
Like, alafu radio ilifanya pia ile confidence yangu ya kuapproach dem ikakam ikakuwa like another level.
Yeah. Yeah.
Like I used to approach women that I'd never approach in another lifetime.
Mm-hmm.
Yeah, msemaga hivyo jo, like damn.
Mm.
Alafu saa zingine unajipata uko ndethe na yeye yuko like, hi, do you know how did this happen?
How did this happen?
Yeah.
Like you can do better than me.
Yeah, you know?
Ukijua salary na watu wanafune, jo utavaa suruali haraka.
Ni noma. Ni noma, eh.
Yeah, jo mtoto akizaliwa tutaweza kumafua, tutaweza kumfeed.
Ni noma. Hey.
So
Yeah.
Mm.
ilikuwaga YFM, then of course Y ikadedi. Oh, by Y kudedi ikasema katurn to Hot 96, so to me Y ilidedi.
Mm.
So now mi tukapata matching orders. Wewe ulibaki, eh?
Mi nilibaki, si ndio nakwambia sana nilibaki nikia production.
Wewe ulitokaga when? Kwa mimi unajua sikumbukage.
Mi nilitoka before nyinyi.
Yeah.
Yeah, 'cause mi nilikuwa na ile issue yangu na akina nani, akina KD.
Yeah.
Then I just quit.
Mm.
I think I was like a year before the changes.
Yeah. Yeah.
Mm-hmm.
Maybe a year and a half before the changes, yeah.
Oh,
Mm.
So nilitoka before nyinyi.
okay.
I remember now sasa hapo, that's the other thing ile ilifanya nikaona pia how powerful radio is.
Mm.
Yeah.
Yeah.
So at that time I was roommates with one of my friends.
Mm.
I think you know him, Jason.
Yeah.
Hapo Ngong Road.
Mm.
Hao ingine deadly. But after that, now I had to scrounge to get money to pay that rent.
Mm. Yeah.
And then I think somebody snitched on us because hiyo hao ilikuwa bei rahisi, ni hizi za city council.
Yeah.
Mm.
Nyumba kubwa but affordable.
Old school, but yeah.
Yeah.
Then somebody snitched on us because ni mse alituachia.
Mm, mm.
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 So we had to move out.
Yeah.
Mm.
So vile tuli move out, sa nilienda,
Alisnitchaje?
so basically the original house owner ameenda States,
Mm.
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 ametuacha hapo hivyo.
Mm.
So wase wakaenda wakasnitch, wakasema wase wanaishi hapa si original
Mm.
The dwellers were hapa.
watu wa hapa,
Mm.
Mm.
so wanataka tukue kicked out because I think they wanted somebody to take that
The house.
To take the
house.
Mm.
house, yeah.
Yeah, so buda huyo msee alihave kucome back
Mm.
Mm.
to Kenya. Si alihave kucome back, alikuwa na come back to Kenya,
Mm.
Mm.
ndio akakam kuchukua hiyo hao ndio isichukuliwe.
Yeah. Oh.
So tukahave kumove out.
Mm.
So vile tuli move out, sa mi nikaenda kuishi na maboys wangu sasa hapo Mamlaka. So I went back to now the original hood man niko naishi.
Mm.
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 Sasa Mamlaka, hizo hao tulikuwa tunaishi kwa maboys wengi, tumechukua hizo ma SQ kadhaa, but SQ za hizo lecturers quarters zilikuwa zinakaa almost self contained, ni
Mm. Yeah.
Mm.
vile si kubwa sana. So tulikuwa tunapata hao moja tuko maboys kaa watatu na tuko hao zilikuwa kaa tano hivi.
Mm. Mm. Mm.
So wale wase huenda out wanawezaga kwenda out, wakirudi ile hao iko na amenities ka hot water nini nini, hapo ndio maybe wataconverge asubuhi.
Yeah.
So nakumbuka kuna siku mazee wamekaa kwa keja yetu, 'cause yetu ndio ilikuwa na maji. Tulikuwa tunalipa ka caretaker fulani katuwekee maji kwa tank.
Mm.
Mm.
So wamekaa hivyo asubuhi, amepata tumelala. So hiyo time, since tuko watu watatu, at that time I don't think I had a bed. Mi nilikuwa nimeweka tu mattress kwa floor.
Mm.
Nasikia nakosewa heshima huko hivyo, niko kwa usingizi bado nasikia tu nikikosewa heshima.
Mm. Mm.
Mm.
Hey, huyu msee ni presenter mzima kwa radio station amelala kwa
Yeah. Yeah. Amelala kwa floor.
Eh.
Well, eh.
If that is the ile kitu wao ita bulb, light bulb moment,
Mm. Light bulb moment, eh.
Mm, mm.
that was it for me.
Yeah.
Like hiyo kukosewa heshima, I was like,
See, bas.
Mm, mm.
fuck this shit.
Mm. Mm.
So I think within like 2 weeks or less
Mm. Yeah.
Yeah.
nilikuwa nimehama kwa hiyo keja na nimeenda kwa keja yangu peke yangu YMCA, zile za sasa za ma student.
Yeah.
Mm.
Mm.
Yeah, I just pretended I was a student, got a crib over there.
Mm. Yeah.
Oh, okay.
Kwa hiyo nilikosewa heshima. So hapo ndio nilijua wenyewe radio ni powerful, 'cause
Hapo.
Mm.
kamse alikuwa anaona tu, yani the fact that uko kwa radio haufai
Mm.
Yeah.
kukuwa unaishi hivi.
Mm, mm.
Bas.
And we were not, it wasn't bad, it's just that mattress ilikuwa kwa floor 'cause hizo hao ni ndogo,
Eh. Yeah.
Mm, mm.
haizi fit vitanda tatu.
Yeah.
Yeah.
Yeah, salaries zilikuwa shit.
Hey man.
Zilikuwa shit.
Damn. Yeah, jo.
Wacha,
Yeah.
So, ulika huko mpaka ndio kuje ghetto?
wacha. 2008.
Mm. Ama ulitokaga?
You called me in 2008.
Mm.
Ukaniambia ni aje unaweza Unaweza taka ukam tufanye production hapa, tuwork pamoja, tuendelee ile dream ya YFM.
Yeah.
Nilikuwa disgruntled at that time because look at those three particular things I'm doing. Niko na show ya after na head production na bado na assist pia kama assistant head of radio. Saa zile mdosi ya yuko ama saa zile Jimmy Gathu yuko, niko pale, mi ndio na schedule. Saa zile kuna meeting ya itatakikana, maybe client anataka kusikia package venye iko nini, ndio mi pale.
Eh.
Sasa nikaona, ai manze, najiumiza, nikasema, "Hey, mwana fuata nikami." So that's when I came, si ndio?
Yeah.
Ukanipatia, ilikuwa show.
Eh.
Tulianza na show.
Ah, mi memory yangu waga mbaya.
Tulianza na show.
Yeah.
Tulianza na show nikiproduce pia, yeah. Ndio ulitaka tufanye show na Rapture.
Yeah.
Yeah.
Eventually
Tulikuwa tunahitaji Rauka.
Rauka, but Rauka original ilikuwa ni Linda
Linda alikuwa anafaa kuwa Linda na
Linda,
Mbusi.
before Mbusi
before Mbusi.
Eh.
kulikuwa kunafaa kuwa Linda na mtu mwingine, but I don't think tulikuwa na mtu tayari at that time.
Yeah.
Ndio Mbusi akatokea, tukatry hiyo story ya kukuweka like on ground kikarao fulani
Tukatry Kakarao.
Yeah.
kwa streets. Hawa wawili, so chemistry ilikuwa zero.
Chemistry zero.
Mmoja alikuwa tu anaona ni kaa anashukishwa
Yeah.
Chini aterem.
chini, sa alikuwa very not very receptive, so ikafanya hiyo kitu haikuwork.
Yeah.
Oh, but si alimchapa Doom.
Tension. Yeah. Yeah.
Yesu ya Doom waga lazima tui detect kwa ma detective.
So hiyo story ya Doom, I think mi naweza jua because sometimes unajua pia Mbusi alikuwa anaingia kwa show nini nini.
Yeah, maybe unaweza jua. Yeah.
Hiyo story ya Doom, ilikuwa Linda was just, I think alikuwa na ku air room. Umeona?
Oh, ilikuwa Linda. Mi all along nimekuwa nikifikiria ati ilikuwa Priska.
Yeah, it was Linda. It was no, it was I don't think you remember it, eh?
No, because the one for Priska, me, I remember it. Me, I remember the one for Priska, and it wasn't just him.
Yeah.
It was a bunch of those niggas.
Yeah.
She didn't like how niggas smelled.
Inside there. She like it was yeah.
Akaenda akanunua nini, Nivea. I remember it was Nivea.
Yeah, I remember that incident, yeah.
Yeah.
Akakamna nini makanza Nivea, akaambia wasee si kwa ubaya, but spray this shit.
Fresh.
Oh, okay.
Yeah.
Wacha tuende kwa hii Doom ya kwanza tusikie sasa.
So hii so every time Mbusi alikuwa akiingia na huyo akimaliza sasa kufanya traffic update yake, Linda alipiganga tu Doom siku moja.
Yeah.
Saa Mbusi pia I think maybe aliona ni kaa yeye ndiye amepigwa hiyo Doom.
Yeah.
Na maybe I would not assume.
Kwani kulikuwa na mosquito kwa hiyo studio? Mi sikumbuki.
I would not assume. Mi sijui ni reason gani alipiga. Yeah, but okay, I think Mbusi alichukulia in bad taste, but hakupigwa like literally.
Yeah. Yeah. Hey, mimi nilimwona kwa Jimmy Gathu.
Oh. Hapana.
Jimmy Gathu anampitishia katishwa.
Kati hapana. Hapana.
Maisha ilikuwa tu, maisha ilikuwa gota. Akuwa we.
Lakini alikuwa anakapitia that time.
Yeah, cause yeah.
Si unajua? Situation yake haikuwa poa, mazee alikuwa.
But sasa wajua kitu nikatiaga na ira, yani zile siku zote zile akifanya nawe show ya reggae kabla i blow up, 'cause ili blow up after nishatoka, nilikuwa najua nafanya ama sikuwa nasikizaga radio.
Yeah. Yeah. Goteana. So ulikuwa unajua.
Na Sundays jioni tukitry kumproducia show na Zack, hatukuwa tunajua.
Hiyo. Ilikuwa ni reggae kuruka.
Yeah, unakumbuka?
Ulikuwa unajua, ulikuwa unajua.
Sasa unajua eventually kusikia ira yeye anasema vile kuna chapwa na Doom, alafu ilikuwa out in the streets, alafu Majimaji akakama akaidiscover. Hiyo ndio kitu ile nikatiaga. Alafu unajua kitu raya unibamba nayo, nisikia raya fulani ananiambia like, "Hey, mwaf, una nini, that's why radio ikuwa out." Motherfucker, I'm happy. Like shit, that dude is employed by someone. No one has fucking employed me.
Exactly.
Yeah, na hata hiyo salo yake place ishafika, sioni kama ametuachana mbali na we are coming for your ass, tutakupita very soon. Na tofauti ni si tunaweza sema employer katombwe na tuko na bado na job, huwezi sema hivyo.
Yeah. Bado mko na job, ni noma.
So tunacheki. So mi musemaga hivi, lazima give credit to everyone who helped you, and if you can't give credit, shut the fuck up.
True.
So umse si ndio tulimchukuaga, Robo ndi alimleta from what is it called, National Theatre.
National Theatre.
Alikuwa nafaa kuwa Inspector Ng'ombe, mi ndio nikasema akuwa Inspector Ng'ombe. He's just not a good comedian, so he could not, alikuwaga, he was a one trick pony, and he's still a one trick pony. His claim to fame ni Toto si Toto. Who started saying Toto si Toto?
Rapture, I think Rapture did.
Rapture. Unacheki? So nani alianza kumuita Mbusi? Kafu.
Nacheki like everything yake aliborrow from wase wengine.
Kafu, yeah.
But hii shit yote niko zile za ni sawa umeborrow, you've started a career with it, just don't fucking lie.
Yeah, that's true.
'Cause nacheki sasa vile alienda radio ikakuwa like hakuna mbrr, after hakuna mbrr nini tena amedu? Hakuna mbrr ingine.
Yeah.
Cheki, like that's what I'm talking about. So don't talk shit alafu raya zina expect ati mwafu atakuwa like, did I tried my best to keep this dude, like we used to spend evenings na yeye.
Yeah. And
Like kama kuna game ya Arsenal jioni ungenipata mi na Mbusi hivi, ningemwambia sawa, fanya hii link hivi, okay, fanya hivi, fanya hivi.
Yeah. True.
Alafu eventually naona raya kwa Jimmy Gathu karibu ilie.
No, the worst part was like there was a time when the asshole Mato came and wanted a bunch of people out. I don't know if you guys remember.
Yeah.
Mbusi was one of them.
Kafu pia.
Kafu was one of them, and I think there was somebody else that umse alikuwa anataka waende kuweza kukuwa na doya kuwalipa.
Ya kuwalipa.
Kuwalipa, yeah.
Mshahara ya Mwaf akasema part yake ichukuliwe,
Yeah.
Walipwe at least wabaki, yeah.
walipwe, but si lazima wakuwe radio, wanaweza fanya vitu zingine around.
Ready, On the side, yeah.
Unakumbuka hiyo time?
Yeah.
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 So for you to go out there and even if ulifanyiwa vitu mbaya zile si hatukuwa tunajua, but at least highlight pia hii part
And do that shit. Najua like
The good part, yeah.
ingine.
Yeah.
The positive, yeah.
Highlight hii part ingine. Yeah, because there's a lot of other shit that I can't say, especially kwa huyu mse mmoja ile mi mwenyewe personally nilifanya,
True.
Yeah.
but I can't say it because sipendi hizo.
Yeah, najua.
Yeah.
That's why nilikuwa against hiyo. Alafu unajua saizi mi naweza naambia raiyaa yote, lakini unajua raiyaa za Kenya unibambaga sana zikisema vitu kama ati, unajua ati YouTube ya Kenya ilipagi ka YouTube ya States. Naweza patia example ya raiyaa moja.
Yeah.
Watu wanashinda kwa nini Lambistic yuko every time pale. Lambistic ana earn, according to mimi, paycheck ya Lambistic every month from YouTube ni higher than umse anaitwa nani, Jeff Koinange. Put a gun to my head, nitakwambia hivyo.
Akiwa Citizen.
Tofauti ni Lambistic anaongea anything he wants to talk.
Thing anataka. He has the freedom.
Buda, internet ni powerful.
Sana.
We, tudharau tu.
Sana.
Like yeah, Mbusi sawa, he did all that, but the fact that to disrespect, alafu the fact that saizi, cause hiyo tunge maintain hiyo best yetu, angeendelea kuborrow kutoka kwetu.
Yeah.
And I think everyone was, kitu moja nilikuwa na like juu ya Ghetto Radio ni everyone was happy to share as long as we all grew.
Yeah. Exactly.
That's why even wale alianza kutumia gatoto si toto, ungesikia Rapcha place yote akisema like, msee ameiba kitu yangu. Ungesikia Mbusi akisema huyu msee ameiba. But sasa the fact alienda huko akasema like hakuna kitu tulimsaidiaga nayo, alianzisha kila kitu. So mi niko like sawa, tushatoa watoto si toto, toto hakuna mbro, what have you come up with that's new?
Yeah.
Tell me. Because he was not a creative dude, he was not a funny dude, he was not this, but he knew how to borrow and I respect him for that. Walikuwaga msee moja ule akikam unaweza kuwa ukisema kitu alafu aichukue aiibe na wasee wafikiri ni ameianzisha.
Yeah.
And unajua that's also a talent in its own way.
Yeah, true, true.
Yeah.
Yeah, but don't sob stories. Fuck you, man. Hiyo story ya oh nyanyangu alikuwa ananiguza matako, sitaki kujua jo buda.
Okay. I think maybe I'll get too carried away maybe na ile fame ile, alafu maybe pia unajua pia Jimmy alikuwa na muinterview na unajua pia ati ya kuinterview unaweza fanya mtu over exaggerate, afanye kitu like
Na ile fame akama up na ujinga. Alidu mara kadhaa. Kulikuwa na Jimmy I think, alafu pia alifanya kwa Churchill. Alifanya like kwa 3 interviews. That's like fuck this dude.
Pia kwa Churchill.
Like yeah. Alizikulia zake.
Churchill sikuona.
Alifanya mara kadhaa like a few places. That's why I was like fuck this dude. Najua iko ati juu ya nini ama nini, but ilikuwaga hiyo.
Yeah.
Yeah, so na vile nimesema like right now if I was him, unakumbuka at the height of his whatever fame, that was the time for him to start something else. Angekuwa around sisi tungemuadvise, tumwambia like, hey, buda, anzisha hii, anzisha, anzisha hii.
True.
Kwa siku moja hasa ataamka na ajue radio inakufa na atakwambia uishie, na where will you go? 'Cause nakumbuka vile mse kama Lambistic aliquit Kiss. Hata mimi nilikuwa nafikiria amechizi, nisikia mse amequit.
Aliquit ama he was told he was shown the
Okay, he was forced out.
Mutual.
door or you forced out?
He was forced out. Yeah, mutual.
Yeah, when he was forced out and he used to earn I think around 300 G's. Eh? Everyone thought like this dude is fucked. He is this.
So he actually signed the resignation ama?
Yeah, I don't know what happened. That's why tunataka, I really want to interview that dude, but because last time vile tulikufanya that cross pod, alienda pia ndi alienda paki akituuliza nini, but tutamuuliza hiyo swali.
Yeah. Ile cross niliwatch hiyo. Na maswali ya.
But either way, let's say he was fired.
Yeah.
So he was fired from maybe he's earning like 300 ama 400 G's.
Yeah.
You think this guy is fucked, and that was the best thing to happen to him.
I'm telling you.
Nacheki.
Tell you, sometimes
So yeah, sometimes the worst nini.
sometimes the worst thing inaweza kukufanyikia wewe ukidhani ni mbaya, maybe there's something better inakukujia.
Yeah, but yeah, mtu alionyeshaga hey, internet ni powerful buda. But sa nisharant sana juu hiyo raya. But kuzolikam, so eventually mi nishatoka 'cause okay, wacha tuongejua few things juu ya Ghetto Radio.
Yeah.
Mnakumbuka nini juu ya ghetto? 'Cause me, one thing that na respect juu ya YFM is YFM ilitupatia a certain like level of hunger that by the time tulienda Ghetto Radio, we are trying to fulfill everything that failed at Y.
Exactly.
But nini tena mnakumbuka juu ya ghetto? 'Cause
For me, kwanza kitu nilikuwa na like sana ni ile kujitolea, sio alikuwa anajitolea.
Yeah.
Unaona? Like who would have known Rachel alikuwa ghetto?
Yeah.
Unaona?
Mwalimu Recho.
And everyone who alikuwa ghetto stepped up, amefika mahali.
Yeah. Yes. Time yetu.
If you look at the facts, yeah. Okay, yeah, time, yeah.
Time yetu. Yeah. I don't think any motherfucker that came after me nitoke.
Yeah.
Hakuna mtu ashaenda pahali, si ndio?
They're doing the same shows, using the same shit we produced.
Yeah, hakuna. Yeah. Same show, same.
Yeah?
Yeah.
By the way, yeah.
Yeah.
So hiyo wase kujitolea, and there's something that ilikuwa inafanya tunakuwa kaa family. The fact that tunakumbuka ndondo ikikuja na chapo tukikula si wote pamoja hapo, unabuy, saa
Yeah.
Nyaga.
zingine huyu anabuy, unajua?
Yeah.
There was a certain kind of love, unajua? Hakuna kubackbiteana ama nini. Msee akiblunder na yani on a passion. Then the ideas, man, Friday Night Live, you remember that shit?
Yeah.
Where we used to invite mazima wasanii hivi, they come, we just hang out, nini nini. Ai man.
Yeah.
Alafu unacheza pale kwa decks. Mpaka
Hizo siku tungekuwa tunajua kuutilize YouTube, tungedocument hizo vitu zote.
kuutilize YouTube ama social media.
We didn't
Yeah.
Was social media big at then?
document so much. Eh.
Was social media big at that time?
Zi. It
No.
No, hiyo time tulikuwa na MySpace.
was basically non-existent.
You could just Facebook.
Ilikuwa inaanza. Yeah.
Yeah.
Facebook, MySpace.
Ah man, like that, hiyo fact, hiyo family nini, then ghetto ilikuwa ni place ukikaa chini, if you have an idea, ukam ni kuapproach ama would sit down and see how to execute it. Utaambiwa ati awe ni we follow venye tunakuambi, unaona? So kulikuwa na hiyo amphitheater space ya kujiexpress na zile idea uko nazo nini. Then watu hata wa streets wanaenda kuleta clips, kulikuwa na ile bidii, mtu anaenda kuletea vitu za maana, show inang'ara.
No. Yeah.
And me, I just felt at home, man.
Yeah.
I felt at home. Yeah.
That's me. For me, that's where like now the hardcoreness of like being a jack of all trade.
Yeah.
To all you motherfuckers who messed up that phrase, being a jack of all trade is not a bad thing.
It is. Yeah.
It helps.
Yeah, but I hear people saying that ati ni kitu mbaya.
See, being a jack of all trade and a master of none is better than a master of one.
One.
Yes.
Yeah.
True.
Because mazee hapo ndio nilikuwa na mi saizi ukaleta ile zile generator old school zile zina sound kama mashine ya kusiaga mahindi.
Utazisukuma. Hey,
Naweza
man.
Operate that shit. Yeah.
ifungua na niifunganishe tena.
Talking of love, I remember the times you guys used to mnatomoka kwa hao juu generator
Keja.
Yeah.
Imezima na kunanyesha.
imezima. Hiyo ni love, man. Kwa ungesema, ah, hizi ni job, wacha nilale.
Na dedication, like apart from love na ni love na dedication, because there's a time hiyo generator iko naleta shida, wasa walikuwa nalala kwa floor studio ndio make sure station iko 24 24/7, najua.
I remember. Yeah. Ijazima. Yeah.
So kulikuwa na like a certain level of dedication that was just ridiculous.
Yeah.
That's why nakwambia hata ukisikia vile niko nabonga juu ile raya vile tuko tunakaa nayo masunday majioni saa moja tuko naye kwa studio, unacheki, it's 'cause we didn't need to be there, but ilikuwaga ile like hii kitu such a dope idea and we can take it to the next level.
Yeah.
Yeah.
But of course another memory that stands out ilikuwa Angel,
Yeah.
'cause let's be honest, there's one thing hatujaibonga juu ya Angel, but she's dead, so aezi jam na sisi. But the fact that Angel used to fuck the boss didn't help her case.
Yeah.
She was not like the most popular person pale. Unajua kuna raya zitakuwa like, oh, yes, she's resting in peace. She don't give a fuck. She does not even know we are talking about her. She's looking, no, she's not. So kuna raya utoaga hizo.
Believe in spirits.
So that's like one of the things I didn't like. Like when she died, I felt like the girls were like, huh? Sijui kama mlifeel hivo. Like the girls didn't give a fuck. It's the boys who felt some human type of way.
Really? Walikuwa.
But ama dem saizi watasema walimourn, dem hakummourn. They never mourned her. So that's like one of the bad memories mu have juu ya juu ya Ghetto Radio is like I felt like ilikuonyesha the ugly side of humanity, where nikawa sasa na feel the white boy was some sort of prize, because the white boy was also unprofessional as fuck.
Yeah.
Najua.
True.
Yeah.
Yeah, you don't.
So yo mnakumbuka nini je hiyo? Like even what do you remember about that day? Ile siku alidedi?
I remember that day vividly. Nakumbuka nilikuwa nikishamaliza show. Nilikuwa naenda kumeet the current chick I was going out with. And then funny enough is that she was in the same supermarket when she was calling me. So if I had slacked 5-10 minutes ago, she would have been caught up in that fire, man. Because nilimcall nikamwambia toka, nimeshafika place fulani to meet, akato. So kutoka ndio si tukishapanda mat tumeenda tunasikia tu ma siren. Ati yo kumeban. Sikufika home ndio sasa naanza kupata masimu kutoka kwenyu Rapture. Ai, nasema manze acheni hizi story bana. Kukuja kesho, kuja sasa kesho sasa manze show ifanyiki mzee bana. At that time kuna hii ngoma ya Nas and Kwan. Moment ilikuwa inaitwa?
Yeah, moment of
Ilikuwa na beat kali sana.
moment of silence, moment
Oh, sana sana.
Can we please have a moment of silence?
of, yeah, I remember. Yeah.
Ay, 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 ay. Iliuma because it just showed me like death can happen anywhere to anyone. Now, no matter whether you prepared or not, it comes.
Yeah.
Na pia ilifanya nikaacha kuogopanga death because sometimes nilikuwa naogopanga death.
Yeah.
Unajua best yangu mimi husemanga yeye haogopangi kudedi, lakini kuingia huko chini 6 feet man solo hiyo ndio anagoa. Ati uko tu solo huko. Ati what if ukiamka alafu realize, oh shit, I'm alone, unaona? So as in
Yeah, because niko sure like there are some Muslim dudes who amka wako like, what the fuck? Acha hivyo.
Yeah.
Because Islam, the fact unadedigi unapelekwa chap chap. Uzapata hujadedi jo.
Yeah.
Bana.
Watu wanafikiri umededi na hujadedi.
Sijui kama mchecking hiyo story walisemaga wakifanyaga wakiexhume ma nini za kitambo za kuna zile walikuwa wanapata scratches
Yeah. Yeah.
What?
inside.
Oh. Aba za kitambo zapata ni punishment tu.
So
Ulikatia the king.
Mtu alizikwa tu live, ukazikwa live.
oh, jo wanasema kuna manini macoffins exhumiwa wanapata ziko na scratches juu msee alikuwa na struggle
Ulikatia king ukawekwa tu huko.
Kutoka.
kutoka, alizikwa kabla hajadai.
I used cause
Alafu nini, Zackness J, I think every time subonga jo story ya Angel, we always look at it from my perspective. Wewe unakumbuka hiyo siku aje?
Mi tu nakumbuka tu nikiwa kwa balcony tukiongea juu ya tukiangalia hiyo nini kiban,
Hiyo moshi, si ndio?
Ikiban.
hiyo moshi, tukisema shit hii so tukireport until saa hatukuwa
Kuzio time hatukuwa tunajua ni nini.
Yeah.
tunajua ni nini.
Kuzakuwa na ati lazima mtu aende arash.
So and ilikuwa ndio jioni unaambiwa, oh, kulikuwa ni moto, cause tulianza kuripot saa baadaye after tujue ni nini kwamba ni moto kwa Nakumatt.
Yeah.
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 At that time I don't think even story ya Angel ilikuwa imekama.
Yeah, hatukuwa tunajua.
Ni vile sasa hakushow up,
Alafu simu hapatikani.
Show yake.
show yake, simu hapatikani, and then sasa ndio watu wakaanza kukuwa worried.
Kwanza kuwa worried.
Alafu pia ilituchukua time kwanza tukue worried, cause another thing, as I said, mdosi ira inaitwa Mato ilikuwaga pia unprofessional as fuck. So the fact that ilikuwa ina fuck dem, ilikuwa inafanya kuna times hakuwa anatokea job the way she's supposed to show up, and there was no way you could fire her
Yeah.
Because
cause she was fucking the boss. Alafu number one, msisahau mi mwenyewe pia nilikuwa Ghetto Radio cause of her. Without Angel recommending me, I would never be there.
Yeah.
So of course hakuna vile ndamchuja. She's sucking the boss's dick, she's whatever. So nakumbuka hiyo time vile amehata, mi nilikuwa like, shit, huyu dem amemisi shit. Now what the fuck is this?
Yeah.
Najua 'cause nashindwa like how am I supposed to, 'cause ama dem wengine walikuwa wanaona vitu wanadu alafu wanataka kuniprovoke ndio wanionyeshe na favor.
Kwa Yeah. Ndio utake action. Una favor huyu ya.
Atikiso nilikuwa like caught up in this.
Uko caught up in, yeah.
So kuna vile nilikuwa like fucked up, niko like, hey, dem ni nini? Then I think like around 9 this dude calls, si yuko Netherlands, anapiga, iko like, hey, nimetry kupiga huu nani hayuko, ama anaweza kuwa alikuwa I think alikuwa ameniambia ataenda tao na anaweza enda kudo shopping nini. That's why now the reality came.
Wow.
Oh.
So nakumbuka kuna time usiku tulienda hiyo place tayari ilikuwa isha inaitwa cordoned off.
Cordon off, yeah.
Yeah, cordoned off, yeah.
Nakumbuka tulikuwa na couple, sijui tulikuwa na kina nani, but nakumbuka tukiwa pale mbele ya hii place inaitwa Serena. It was not Serena, iko Sarova, but alafu tukiangalia across, I don't know tulikuwa na nani. Ulikuwa hiyo time?
Sikukua.
'Cause ilikuwa usiku, maybe tulikuwa na kina Robo. Tunaangalia tunashindwa, huyu dem iko hapa mazi. Then now the next day ndio Alfred Mutua akatuconfirmia alikuwa hapo.
Yeah.
Kuzio nakumbuka ni Alfred aliconfirm,
Yeah.
Alisema alipata the last call from location ilikuwa hapo.
eh? Yeah, waliping wakampata hapo.
Yeah.
Mm.
So that was some shit, man. And it shows you how life ni fragile, man.
Hey.
This shit is not guaranteed.
Hey. Hey.
I just we take for granted.
Wa. Wacha. Hey.
So that was like one of those sad memories.
Yeah.
But I remember now that time, because I'd known the girl for some time. Like nilimjua siku za YFM akikuja kunicheki. Kuna time alikam, alikuwa like an upcoming rapper. So kuna time nilimu interview and she was this very slim girl. Then I don't know what she ate, matako ikalipuka. So the next time nilipata na yeye, nudem rasa iko, nakumbuka vile ilikam rasa ikakwa, unacheki. So I'd known her for some time. I've seen the extremely thin girl, I've seen this other thick girl, and then she dies. I'll feel some type of way. And then I'm looking at the women I'm working with, and it's like somehow right now I can say, because it's more than how many, 13 years later, 14,
13 years back.
Mm.
but these bitches look like they were celebrating to some degree. And that stayed with me. I was like, fuck, like a woman, women's hate inakuwaga another level.
Mm.
Wa.
Like najua nyinyi maybe amwezi kumbuka hiyo, but nakumbuka hiyo time nikiangalia like a few of them, they were like, "Ah, good riddance," najua.
Wacha.
Mm.
And it stayed with me. Wewe ukiona ni kitu naweza bonga, unajua kwa podcast now you can talk the truth, you can tell people what.
No. Yeah.
Of course at that time I can never tell anyone like, you know what, your kid just died and these people who are pretending to be sad are not sad. Yeah, because you could find, unajua hakuna vile mtakam tumeconfirm tumeona body. So tukienda City Mochari tulienda kina nani?
Ah, mi sikuenda. Mm.
So kuna mtu tulienda naye City Mochari, I don't know kama ni Robo ama ni X Domain.
Mm.
So we've literally identified this girl with her cloth, 'cause alikufa na ile alikuwa na top ya red iko na stripes za black hivi.
Mm.
If I come to the studio, I tell people that, and then like 2 or 3 minutes later I'm seeing people laughing na madem kadhaa.
Mm.
Eh, hiyo inaweza itakuwa.
Najua like, unajua the finality of life.
Mm.
I don't think death, yes, I understand laughing 1 hour, 2 hours, like 2 minutes, what the fuck are you laughing about?
Mm. Yeah. Yeah.
Eh.
Unless you are laughing about her.
Mm.
Because every time ukisikia mtu amededi, kuna kuwaga na ile time ya reflection
Yeah.
Kabisa.
ile.
It takes a while. Hata hiyo 3 hours,
Before it sink in,
Yeah,
yeah, it takes
yeah.
it takes some time before.
a uanze kufanya anything normal.
Yeah.
Anything normal.
But then at some time, of course, you can laugh, you can whatever.
Yeah.
Yeah, so kuna hiyo nini, so hiyo, so the ugly side of humanity, man.
Yeah. Yeah.
Yeah, but if I could advise a girl, man, if you can avoid fucking the boss, just avoid it. Like, people are going to hate you, man. And
Professionalism ni muhimu.
I can't blame the girl, najua, like this dude, whatever. Alafu sasa hiyo dude mnaichukua gaje? Like Mato, 'cause Mato alinifundishaga one thing in life, eh?
Huh.
And like, fuck loyalty. I always tell people that fuck loyalty.
Mm.
This motherfucker was not loyal and I was loyal with this dude.
And what happened to him?
I check like,
Does he still own part of it ama?
see, uski
See, nigga was kicked out.
He was kicked out.
saizi nika wameachia hii station, ilibaki tu na ase. I think they own it. Like
They own it. So any wase
Wow.
ni, yeah.
wawili wana own. One of the niggas ana explode. Haizi toshea kwa hiyo couch mmekaa.
What?
Yeah.
Eh.
Oh,
Sijui kama
Eh.
okay.
umemwona.
See.
That accountant dude.
Yeah.
Oh shit. That nigga is living good.
Yeah. Ah, zi, but unajua ni zile za kula tu ile time bado radio iko alive jo. I hope they know that this shit has a few whatevers to go, 'cause
Mm.
That's true.
alafu pia another thing that's going to happen is the more that internet ina spread even into the ghettos, itakuwa hard sana kuwa inspire with the same bullshit.
Mm. Mm.
Yeah. But good for them.
Yeah.
Musemaga my greatest regret ni mi ndo nilikuwa na documents nilipelekaga Sheria House, na hizo documents zikijazwa, kulikuwa na part ya shares and they needed a Kenyan, and all I needed to do was just put, alafu I could have put any percentage.
Yeah. Put your pen paper.
Mm.
I was honest, I was a bitch. I was ile kitu nani usemaga inaitwa Andrew Kibe itaga lambistic.
Yeah.
I was lambistic as fuck. Like hii kitu ninge change, ningesema na oni 30% ya hii station na
Mm.
Yeah.
nipeleke, na angejua till time wamekosana na mimi. Ndio niko like, nika what, nigga, who?
Usha sign saa hiyo, yeah. So, right now your money would be just ungekuwa inaingia kama umedos.
Yeah.
But anyway.
So ni kitu moja naambiaga se, like ni kitu nimekuwa nikiambia watu hapa, don't be fucking loyal. Ukiwaipata chance ya kuweka kitu, wacha mpigane kotini baadaye. Na mi wangeweza kunichapa kotini, wangenipigaje kotini?
Yeah, ni kweli.
Ningeacha tu pale nikisha nini, alafu naambia like, "Hey, I've come to check."
It's on paper. Pay me.
Yeah.
Give me my check, yeah.
Alafu yeah, wako like, "Oh, you faked the, oh, I faked the documents?
Faked. Everything is on paper now.
Are you serious? It's here."
Yeah.
Mm.
Yeah, unacheki. So
Yeah.
Yeah.
but pia inaonyeshaga apart from Kuniteach hiyo pia iliniteach ukiwa loyal to your day ones utaenda far, 'cause now sisi tulikuwa loyal to mse, sindio?
Mm. Yeah.
Mato, he was not loyal to any of us. He ended up losing it.
Yeah.
Yeah.
Unaona?
True.
Like right now I think he's somewhere sniffing cocaine using his asshole 'cause
But I think hiyo ndio ile notion ya life musemanga ni I don't know whether to say it's karma ama nini.
Yeah.
Like you will always pay. Hata ukifanya kibaya sahii, Zack, guarantee you me before you leave this earth, you will pay.
Utalipa.
That's something mi nimelearn kulive nayo, na nimekaa down nikaanalyze zile vitu maybe mbaya nimefanya, zote nimelipia. Kwa madem, kwa majamaa nimelipia. And si ati bado ati mi ni mzuri, but I just tried. Sitasema ati najaribu kuwa mzuri, najaribu tu kuwa at peace with
Yeah.
Yeah.
my fellow human being, because unajua nini, we have a conscience, Zack.
Yeah.
Hata ukuwe msee mbaya aje. Unaona Trump sahii, umeona story ya Trump? He's like, "I shouldn't have done this shit, man."
Lakini amenini.
As in from a former president kupelekwa kotini, mzee, that's a big thing, man.
Yeah.
And it shows democracy ile iko States, man.
States were
Sidhani tunaweza fika huko.
gone some next level shit. See, the best ni do ni kwenda kuiba kondoo hakuna.
Hey. Yeah?
Jo. Lakini nini, talking of girls and paying, dude, kaa kuna msee amepitia drama hii world ni wewe jo, 'cause alafu kitu nibambaga na stori za ghetto na wai ni Israel nyu confess tu vitu time sijui.
Yeah. Wacha. Wacha mzee. Eh. Kwa nini?
So kuna hii story nishaskia na lazima we have to protect the innocent, so tutataja dem mwenyewe.
Yeah.
But nasikia ulikuwa unaondoaga dem wa news na sahio una cheat on manzi yako hiyo time.
Yeah.
Alafu kuna time dem ati ashakuja na anataka sijui kurusha mawe kwa dirisha yako. Wewe ulikuwa unaishi maisha gani hicho?
That was actually, the story was different. The story was a bit different.
Kwanza ni mademu wawili wa news, 'cause kuna ule na kuna ule. Okay, sawa, wacha tuanze na huu wa majuzi, huu wa Ghetto Radio.
Okay. Ghetto Radio, Ghetto.
Yeah. Kumbuki mmoja alikuwa na weng weng hivi,
Ebu.
au kumkanyaga ama alilala kwako?
Yeah? Nani? Mgani?
Yeah, siwezi mtaja.
I can't remember that incident.
Yani this dude used to, yeah.
Yeah, Butros.
Oh, that was okay. That was a total misunderstanding. What nikwambie.
Yeah.
Because you see what happened. What happened? Listen, bro.
Yeah.
Eh? Sikieni.
So unamwita Butros?
Sikia, what happened is ati
We ni Butros. Alikuwa onye onye teke onye.
hapana. Unajua, let me tell you one thing. Ukiwa pia pale rumors unajua zikitokea na you don't respond to them, inakanga tu ni ukwe.
Ni ukweli.
Cause me venye this is the story.
Okay, nili happen, nili happen?
Huyu the one I was dating alileta best yake tuishi pamoja naye.
Yeah.
Umeona?
Best dem.
Best dem. And okay, kikweli mwafu, lion ni lion. Umeona? Na kuna saa zingine pia unaweza kuja pia unaweza.
Maantelope zinaweza pungua.
And then of course you are not, what can I say, mko committed to that level of unasema kuna we exclusive and all that, nini nini.
Yeah.
So let's just say feelings zilianza kutokelezea, drama ikalipuka,
Za we na karoommate. Yeah.
sa ikalipuka, huyu mwenye nyumba akaambia huyu beste yake, "We unataka kunibomolea ke?" Sasa mi nikaona mi I'm not gonna get involved in this, so wacha tu nilenge hii si sasa kakalipuka nini nini, ndio sasa ikastori ikakuja kulipuka penye venye imelipuka. Yeah, so
So nini, huu roommate, best ya nini, ni best ya wa girlfriend wako, ye ndiye alienda pakirusha mawe kwa dirisha, 'cause nasikia ulipitia drama ya zile za block, kama ikuwa mawe, like kulikuwa na drama kwa ploti, 'cause unajua tukuwa tunapeiwa money enough not tuishi kwa plot. Sisi si watu wa apartments, tulikuwa watu wa plot.
Sasa unajua kuna incidents mbili, kuna hiyo na kuna sasa hii ya South B sasa.
Yeah.
So this one happened when I think 2012, 2011 there.
Yeah.
I just broken up with the chick I'd gone out with for like 4 years. She had gone to Emirates.
Yeah.
She was a cabin crew. At that time, I think I was still living in South C, wanakaa South C.
Yeah.
So it took a heavy toll on me because, I mean, 4 years is invested in someone, and then the pero tells you you can't get married because you need to convert to this religion because of that was the thing, and that was the thing.
Oh, ilikuwa hivyo, eh? Ah, singe convert tu.
Ah,
Yeah, convert. Mungu ni Mungu yuge. Si mnasemaga Mungu ni Mungu.
Mafu unajua mimi ile upbringing nimebringiwa up na mother, aingeni allow.
Mother ange kudisown.
Mother angeshindwa, huyu nililea mtu huyu yuko aje bwana? Unaona? Anyway, I think hata pia tukiingilia hiyo, nitagusia hiyo kwa next story, maybe probably utataka kuniuliza. Ili ni affect sana hata work as exactly kwanza.
Oh, okay.
Because you could see me nakuja saa zingine nimechelewa, nanuka maybe tei saa zingine. Like sikuwa najua venye nitaibalance. Unaona? And then also pia unajua pia ukikosa best ule anaweza kuambia tu, kuangalia tu kweli ya call out. Kuambie boss, this is life, acha ufala.
Acha ujinga.
Umeona? Kukuwa nayo. Kwa sababu uko na manigas tu anakuambia wewe you're the superstar nini nini nini. Ili ni affect. So nisiruke kwa hiyo story. So venye tulikatiana, mi nikasema ni free, ni freestyle. So sasa now I can see other people. I got into a relationship with a chile who was working for another media house. Nilitoka interview. Ilikuwa tulikuwa tunafanya, I think, Serious Request, si ndio? Tulikuwa tunafanya Serious Request.
Yeah.
Hii kitu tunafanyanga Glass House, yeah.
Ile glass house. Yeah.
So I think we had gone there to talk about it, nini nini. Being the nigga that you are out from a relationship. So of course unajua, so lazima sasa uanze kwa sababu ulikuwa umejihold back sana na madem nini nini, you are in a relationship but now you're not. Asi mimi nikaala tu, but I kept it real, nikamwambia it's just physical. But you know women, man, they can't say, they can't take it as long as they are sharing part of themselves to you, it can't be just physical.
Yeah. Au jidanganya wanaweza do that dude shit, but hawezi.
Au jidanganya, but they can't actually, eh? Because you know a man can detach sana from, they can just have sex and then nah move.
Yeah. But pia dem anaweza detach kama si kau mkanyagi vizuri. Kona mkanyaga vizuri, that's when they get. If it's work dick, they'll move on.
Yeah, they will, yeah. So huu ex akakam. Tulikuwa tusha break up. Akaniambia niaje, I think we need to sit down.
Ule ni wa Emirati.
I think we need to sit down and talk because I don't think we ended in the right space.
Yeah.
Si mi kona, si ni Friday. Sasa naweza chukua ka day off. At that time you had left Ghetto Radio kitambo. So at that time maji alikuwa so cause nakumbuka nilikuwa na work sana pia saa usiku, so nikamwambia na need ka Friday off, kuna mtu wangu anakaa nataka kubonga naye. So si mimi najua niko day off. Sa huyu wa physical sikumwambia because of course huwezi, na alikuwa anajua pia home. Basi mi nikalala nikarelax, huo si akakam, tukakam tukabonga tukabonga, you know old flame venye zinakuanga tu. One thing led to another, nini nini, akadozi. Saa 1 jioni, si unajua nimezima simu kwa sitaki kuinterrupt, kuwasha hivi zile messages zinaingia tu. Tinini, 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 from her, from mabeste wangu. So nikacall best yangu moja, nikamwambia, "Hey, boss, ni aje?" Boss, mresha nakutafuta, kwani nini umefanya? Nikamwambia, "Ai, kwa nini si mimi niko off?" Ati hapana. Ati fanya hivi, ameenda kwa ofisi huko akatoa noma. Akatoa noma. Nashindwa sasa kwani tumefika na cause alikuwa anakujanga pia ofisi kunichukua tunaenda home. Ai. Nikashindwa hii. Nikaona tu, nikalenga nikasema tu nitamtext, nikamtext nikamwambia mi leo sikuwa job, niko off, tutaonana kesho. Si mimi nimerudi ku relax hapo. Mlango. Nashindwa ni nini bana? Kutoka hivi ni yeye. Ametoa drama nini nini nini. Kumbuke huyu tumejaribu huyu tumeshaongea naye akasemaje, let's try this one more time. Sasa huyu amekuja kuhari. Man, kutoka hapo ndio najaribu kudeal naye. Neighbor yangu alikuwa Chikolawi. Chikolawi anamwambia, si wewe pa brother hapa, anamwambia, ah, bro, here you're on your own, man. Najaribu kusikiza muda mmefanya hivi, enda home tutaongea tutaongea. Sasa right now Amina, kuna kitu nataka kuresolve. Ati let me see that bitch. Nini nini nini. Wewe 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 wewe. Nikajua hapa ni no. Sasa nikaona property itaharibiwa hapa na mimi ndaambiwa lili. Nikamwambia sawa basi ingia umuone. Akaingia. Sasa huyu alikuwa huko ndani akastuka. Akashindwa, what the hell is going on here? Drama mzee. Sijui nini, analia na mshow. Sasa see, but I told you we were just physical. And that I used to go out with someone, but here she is. I mean, Hapo na I was an asshole.
Yeah.
I was an asshole. Na nilikuja kukubali.
See, mimi I don't think you're an asshole. Call niambia huyu mwingine physical, physical.
Yeah, but that's what I told her.
Everybody get physical.
But I felt guilty because venye alilia ni kama alikuwa ananicuss, because after that, mazee, love life ili, unaona?
Yeah. Mm.
So mi kwa my mind tu nasema new.
Yeah.
So even when I was like na try ku make two things right, zile vitu nimefanya mbaya, nilimcall nikamwambia, enye, by the way, let me just apologize just in case usikuwa umeniholdia bile hiyo miaka yote.
Mm. Mm.
I'm sorry for what happened. And
Au kutolea zile za "I forgive you and you have a small dick." Unajua vile hautaka kutu
she was still angry.
Mm.
She was still angry, like you could tell. But nikamwambia, I'm not asking you to forgive me and I don't expect you to forgive me, but as long as my conscience is clear na nimekuapologizia, ni sawa.
Mm. Mm. Mm.
Mi nimeishi, nimeosha mkono juu ya hiyo story.
Yeah.
Yeah, so
Na hii night dem yako, the main girl, what happened? Bado she wanted to be with you ama pia she broke up with you?
She walked out.
Yeah.
Yeah, because
And that was the last time.
she thought like we would salvage something.
Mm. And then that this happened.
Then when she comes, she finds out that, hey, this nigga had moved on, nini nini.
Yeah.
Like, okay, it was a blow to her.
Mm.
But then we still tried to, unaona, tulijaribu, but one thing I always say is that what I learned from that, once it's over, nigga, it's over, man.
Yeah. Yeah.
Just, yeah?
Lakini lazima nikueleze hii story, na kama nataka tuikate tutaikata.
Yeah. I'm going to say, so
But the funniest part je hii story ni hii time ulikuwa unapatia Rapcha hizi story zako, 'cause Rapcha alitupatia version ingine ilikuwa funny.
Gani hiyo? Hii story the same one.
Ile sasa ilikuwa sasa udem mzuri atikuna time amekustress. Sasa I think ni after sasa this last time amekustress mpaka ukaamua ulikuwa lambistic ukamfuata coast.
Bana, I went, man. I took a weekend off, man.
Aukatai?
Eh.
Eh.
Ah, nikasema azi, man. Unajua mi niko naangalia. Yani ushajieka.
Yeah, najua ushajuaga she's the one.
Yeah, 4 years, man.
Yeah.
As in unajua, this is it, man.
Eh. Yeah.
So nini happen coast?
Sasa
'Cause ile raiyaa inakuchomeaga tu zile za atikona bongesho zile za Kiswahili sanifu za "We toka hapa kaka, ashapata mwingine."
wewe acha, man. Acha. Eh? Boss, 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 boss.
Ulipitia nini?
Nilirealize tu kitu kimoja. Dem anasikiza madhake, huwezi mtoa hapo, mzee.
Yeah.
Huwezi. And okay, si ati a matter of dough or anything like that, but it is already like walikuwa sha ongea, it's like a family kind of thing, unaona?
Yeah.
So sikuwa na option. Ni either I move to this other side or I forget about her. So mi nilijaribu kwenda kusalve, nikasema niache, mi religion ifai kuingilia mazi, tunafaa tu love is love, mnajua.
Mm. Yeah.
Siku hizi unapata mtu Muhindi anaolewa na Mluya nini, you know. Na watu inaendelea, but ilikataa tu hivyo. So mi nikafunga tu virago nikasema wacha nda move on tu pole pole.
Okay. So hii relationship ndio ilifanya ukaanza kubattle alcoholism?